Kuna siku moja nilikuwa Roho Mtakatifu, nilikuwa nataka kuwapa watu wa maombi, kuombea maombi fulani. Roho Mtakatifu akaniambia usiwape ya maombi, hawana imani. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba sisi tuna train watu, na ukiwa mwombaji alafu unapewa mahitaji yao kila siku, maana yake imani yako ikui, sio maombi yako. Yaani ukiona maombi unayopewa ni cycle ile ile, shida sio maombi tena, shida ni imani. Kwa sababu anayetoa maombi inabidi awe confirm na ufalme wa mbinguni kwamba kuna imani. Ushakwenda kanisa, wangapi walishia kuombea? Ushaenda kanisani kuombea, unapewa mahitaji ya kanisani, mnaanza kuyasema kwanza before mjaomba. Uliwahi kuona? Mnaanza kudiscuss mchungaji na maombi mliopewa. Alafu sasa tufanye na toba sasa, tumeongea sana, alafu tuombe. Sasa ni ishara aliyowapa mahitaji hakujua imani yenu. Kwa mlichopewa kimewadefeat. Discussion zimeanza. Yaani, imagine waambie watu tunataka kujenga auditorium mwaka huu. Kaombeni. I ask you people wa kanisa la Bwana. Maybe sometime mnafikiria kwamba kuwa mwombaji wa huduma una require kuomba muda mrefu. Maybe kuombea kazi ya Mungu nafikiri ni maombi ya muda mrefu au kujitoa. Unaweza ukajitoa but ukawa useless. Kujitoa is not enough. Una imani kiasi gani? Wala sikwambii kwa ubaya na sikwambii kujitoa kwako unakosa. I think mnanielewa. Ulishai kufanya kazi kwenye kanisa like watu wanafanya kazi, kwa mfano media, sio wapiga vyombo, sio nani. Do you know Mungu anakutumia kutokana na imani yako, sio unachokifanya. Yaani wewe ukiamini kesho tunahitaji kuwa na chochote kwenye nafasi ulionayo, kwa imani yako unatusaidia Mungu kutupa hicho kitu. Angalia kwenye kanisa namna ambavyo vitu vinavyoenda. Na nafikiri hatufahamu, maybe nakushauri na unikueleweze. Kuna siku moja mtakuja kunielewa. Kila mtu alikaa mahali akiwa na shida yote anamtafuta kiongozi, anamwambia tununue kitu fulani. Sio kwa sababu ana imani, ni kwa sababu anajua utajua namna ya kufanya huko. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho. Hata juzi nilikuwa nawaambia praise team wakati nimeita kwenye kikao, nikawaambia praise team haiwezi kukua kwa sababu sisi tupo, ni kwa sababu wewe upo. Kama kiongozi wa praise team lazima una maono, lazima uiombee praise team, lazima ung'ang'anie hiyo praise team ikue. Haiwezi kukua kwa sababu tuko sehemu fulani, kwa sababu tunataka kila anayekuja kuimba akae kwenye praise team. Mtu akija bado haijakuwa. Unaweza kuwa na waimbaji 1000 but hakuna ilichokuwa pale. Manake mna waimbaji tu wengi but hakuna growth. Inamaanisha imani, mkisimama kwenye imani kwenye kila sehemu, mtu akatamani tuwe na mabadiliko fulani kwa imani. Uwe na uhakika kwa kusimama kwenye ile imani kwanza, unazuia mipango yote ya giza kwenye ile eneo. Na cha pili, unazuia shield za giza zote. Maanake ile eneo la hilo, kama ni media, kama alishambuliwi, kwa sababu hata alikaa kwenye media imani yake ni kubwa, hata anachokiposti anapost kwa imani. Maanake sio tu wewe unafahamu kwamba sikiliza, anafanya kwa imani na malengo watu wa Bwana. Hii inamaanisha kwenye huduma inachotokea nini katika ulimwengu wa roho? Manake Mungu anaanza kuprovide msaada kwa sababu kila mtu amesimama kwenye imani, watu wa Bwana. Hii inamaanisha kama amesimama kwenye imani tunakuwa wote wamoja. Yaani manake my spirit and your spirit inafanya kazi pamoja. Kwa mimi ninachokiamini naona kinafanya kazi kwa sababu wewe unaamini. But kama ninaamini A na nimempa mtu asimamie B akawa ananipinga katika ulimwengu wa roho, maana yake kitachozaliwa kinaweza kikachukua muda, kitazaliwa kwa sababu kuna mmoja mwenye imani. But nini kinatokea? Kwa sababu gani? Mnafanya kazi na watu ambao hawana imani moja na wewe, hawaoni unapoona. Hata ukijaribu kuwaonyesha unapoona, they will question a lot of things. Imagine Mungu amwambie Ana na Simeon, nani wamwombee Yesu azaliwe, hiyo hadi itimie. Yaani imagine mnaomba tu hamjui hadi inatimia lini. Cha kwanza lazima waliamini wanachokifanya. Bila kinachotufanya walikuwa wanaishi kanisani. Maana yake waliishi kanisani kwenye hekalu, walikuwa hata watoki kwenda out. Kinachofanya waombe ni nini? Ni kwa sababu kuna kitu wanaamini na hawajawahi kuyumbishwa wanachoamini. Imagine, I believe kuna watu walikuwa wanawaambia mpunguza maombi kwa sababu kuna kuhani mkuu huko. Anaweza akawaambia hata mnachokiombea mna uhakika kweli, mbona hatuna maono? Sijui unaelewa ninachokisema. But kumbuka waliosikia sauti ni wao, sio kuhani mkuu. Kwa nini Mungu akumwambia kuhani wa hekalu? Aliwafuata Simeon na Ana.
Sasa Mungu anaangalia imani, Mungu haangalii cheo. Hii inamaanisha mwenye imani anaweza akaperform. Ndio maana kuna ugomvi mkubwa wa watumishi kwenye kanisa. Ushakuta mtu ambaye ana imani na mtumishi ambaye ana imani. Kiongozi mkuu ana upako, alafu msaidizi wake ana imani. Vita inaanza. Nyamnielewa ninachokisema. Ukimkuta mtu mwenye imani sehemu na kuna wazee wa kanisa wana imani, kuna vita kila siku. Sio kwamba yule mtu anakosea, hapana. Ni kwa sababu huyu amesimama kwenye imani, wenyewe wamesimama kwenye vitu vingine. Kuna kuwa na conflict katika ulimwengu wa roho. Hawawezi kuwa na roho moja. Running kazi ya Mungu ina require imani, sio fedha. Maana yake haijalishi how much mnapata, hamwezi kurun kazi ya Mungu kwa sababu mna hela kwenye account. Ndio maana ukiamka asubuhi una hela, bado ukiamka asubuhi unaona una hela, una Mungu. Watu wa Bwana, sisi tumefundishwa kurun ministry hivyo. Huwezi kurun ministry una account, unaamka asubuhi unaamini una hela, but una Mungu. Nisikilize watu wa Bwana, ukishaamini una hela unaua imani, na imani ikishakufa, Mungu anaondoka katikati yenu. Maana yake you'll miss God. How will you know? You'll miss his word. Nisikilize watu wa Bwana, ukiishi kwa imani, ukiwa na milioni 100 ukiamka asubuhi una hela. Ukiwa na bilioni 1 kwenye account ukiamka asubuhi una hela. Hata mtu, kwa sababu imani yako imevuka kiwango cha pesa. Watu wa Bwana, inamaanisha huwezi ukarun maisha yako kwa sababu una hela kwenye account. No, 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 no. Una run your life because you have faith. You can't. Ninyi hamnielewi ninachokisema. Kwenye mstari Paulo alikuwa anawaambia kwenye ile kitabu cha Wakorinto pale, ile Wakorinto wa pili. Paulo alikuwa anawaambia kitu Wakorinto, akawaambia pale ule mlango wa kwanza mstari wa 20. Alikuwa akiwaambia kitu pale Paulo. Second Corinthians. Anasema hivi, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amina, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Mstari unaofuata, basi yeye atufanyia imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Atufanyaye imara pamoja nanyi katika Kristo na kututia mafuta ni Mungu. Mstari unaofuata, naye ndiye alitutia muhuri akatupa arabuni ya Roho mioyoni mwetu. Lakini mimi ninamuita Mungu awe shahidi juu ya roho yangu ya kwamba kuwahurumia sijafika Korinto. Tunafuata, si kwamba tunatawala imani yenu, bali tu wasaidizi wa furaha yenu, maana kwa imani yenu mnasimama. Angalia Paulo anachowaambia, we are not right to dictate what you must believe. Hatuwaamuli cha kuamini. Mnaweza mkaamini chochote mnachotaka kuamini, but we know that you stand firm in faith. Instead, we are walking with you for your own happiness. Angalia ile kanisa. Dunia leo watu wanatawala imani za watu. Unajua kwenye makanisa watu wako under serious control. Yaani kuna uhuru wa Yesu Kristo ukiupata unakupeleka kanisani. Ukifika kanisani unakosa uhuru wa Yesu Kristo. Unapewa another freedom. Ndio Paulo anachowaambia kwamba haya tunaowaeleza hatuingili utawala wenu, bali tu wasaidizi yenu tu, kwa sababu kilichowasimamisha mpaka hapa ni imani yenu. What made you stand mpaka leo is your faith. Hebu mstari wa 23. Hebu soma kwa makini. Lakini mimi namuita Mungu awe shahidi juu ya roho yangu ya kwamba kwa kuwahurumia sijafika Korinto. Anasema hivi, I can call God as my witness. He knows my heart. It was ordered to spare you that I decided not to go Corinthian. Kwa lugha nyingine anasema ningekuja huko. So unajua alishavuruga vurugwa. Kwa sababu alikuwa anawaambia kile alichoahidi Mungu ni ndio and amina. Mungu habadiliki anachowaambia wa Korinto. Ndio hicho anataka uone, anachowaambia kwamba Mungu habadiliki. Whatever alichosema ni ndio na amina. Kwa sababu makanisa haya unajua yalibadilika akawa vitu vingine Paulo alipoondoka. Paulo anapoandika hizi barua yuko gerezani. Anasema Mungu anajua moyo wangu. Yaani maana yake kwa lugha nyingine ningekanyaga hapo yangekuwa mambo mengine. But mstari wa 20 akasema kwamba akawa anawaambia kwamba sio kwamba ninawatawala imani yenu.
Anasema ukisoma mstari wa Amplified Bible anasema not that we have dominion over you and the Lord of your faith, but rather that we walk with you as a followers laborers to promote your nini? Your joy. But kilichofurahisha bado still walikuwa wamesimama katika imani. Nisikilize watu wa Bwana, imani inaweza kumfanya mtu akasimama hata kipindi ambacho Paulo hayupo mjini. Hebu uliza kanisani leo, mchungaji wenu akiacha kuhubiri miezi miwili au mwezi, ni watu wangapi watasimama kwenye imani? Ndio fahamu makanisa yetu yako weak kiasi gani. Leo tukaondoka, hebu ask yourself, nikikuacha una require miezi mingapi kusimama kwenye imani yako? Kwamba nikirudi naikuta imani ile ile au imekuwa maradufu? Kwa sababu talanta ina tabia ya kuzaa 1, 2, 3, 4. Sasa nataka nikuulize, ni mara ngapi ambapo kuna mtu, imagine kuna mtu usipokutana naye mwezi, ukikutana naye imani yake imeyumba. Na unafahamu kwenye kanisa watu wale ambao imani zao zimepotea wanakuwa na shida sana, kwa sababu wanazalisha vitu vingine ambavyo sio imani. Kwa sababu ukiona makanisa mengi imani imekufa, vikao ni vingi. Kanisa linaendeshwa na vikao. Ukituona katika yetu tuna vikao kila siku, hatuna imani tena. Kwa sababu makanisa hayaendeshwi na vikao, yanaendeshwa kwa imani, kwa maombi na imani. Imani with a prayer. Hebu kaeni kwenye vikao, labda kwa timu tunazokaa vikao na operation. Hebu niwaulize kitu kimoja, huwa mnaongea kiasi gani? Kwa sababu maongezi yenu yanaongea ni maongezi ya kiimani kiasi gani? Kwa sababu tunapozungumza even how to resolve matatizo tulionayo katika ibada au katika huduma, je, tunazungumza tukiwa tumesimama kwenye imani au tunatafuta fedha tutatue matatizo? Kwa sababu maybe tunafikiria saa nyingine ni unaweza mkawa na fedha mkatatua, but still bado hicho kitu hakisimami. Tatizo bado kinarudi, sio fedha. Tatizo hata wanaozungumza kwenye kikao wote hamna ambaye ana imani kwa Mungu kwamba vitu hivi japokuwa vinahitaji fedha but vinamhitaji Mungu aisaidie na aingilie kati. Ndio maana tunafanya kikao dakika 10, tunaomba nusu saa kwenye kikao chetu juu ya kitu kilichotokea kisirudie tena katika jina la Yesu Kristo. But angalia tunachokifanya, tutafanya kikao, tutabishana lisali moja, tutatandikana maneno, afu tukimaliza pale kuna mwingine amenuna, mwingine amecheka. Afu kikao cha kanisa. Nazungumza haya sije kusikia akitokea huku, but sifahamu. But nazungumza haya tumekaa, mimi nimeshaka kwenye makanisa. Kila kikao cha kanisa kikijaga kuna watu waongei baada ya pale. Nani shahidi yangu kwenye hili jambo? Vikao vingi vya kanisa mkimaliza kuna watu hawaongei tena na wewe. Wanahitaji wiki nzima kuheal. Kwa nini? Kikao cha kanisa hakipaswi kuzidi nusu saa au dakika 20. The rest ni maombi. Kwamba kama ukimaliza kusema kulikuwa na tatizo hizi, kuna mic tuna nini, tunahitaji mic 5 tuna nini, sasa tuombe Mungu aguse mioyo ya watu kwa sababu mmekuwa kwenye kikao. Pigeni maombi pale dakika 10 kikao. Tuna shida, tuna hapa, tuende, mkimaliza ni maombi yanafanyika lisali moja kwa imani, afu mnaenda kulala. Mnafanya kikao duniani, mnafanya kikao mbinguni. Inamaanisha watu hao wana imani. Nikizungumza hivi na najaribu kuwafundisha vitu vingi kwenye kanisa vinavyotokea. Sasa kuna mtu, mbona utuambii? Ndio nakwambia sasa. This is the moment. Kuna wengine hatuna uwezo wa kuita mtu mmoja na kumwambia. Tunakwambia huku kwa kukufundisha ili uelewe. Kwa sababu gani? Huwezi kurani maisha yako kwa vikao. You cannot run your business kwa vikao kila siku. You can't. Lazima ufahamu kuna mahali kuna mtu amesimama kwenye imani. Nisikilize watu wa Bwana, imani ndio inakufanya kwamba japokuwa mvua inanyesha, imani tu inaweza kukwambia jua linawaka huko nje. You know I love faith. Ukimkuta mtu mwenye imani, unaambia kuna mvua, anakuambia hakuna mvua, njoo ona. Sina haja ya kuja, hamna mvua. Unaenda kuanguka, wala nimesimama vizuri. Mtafute mtu ambaye ana imani. Watu wamesema siku hizi haweni mbele, umekwama, ulali siku 3. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Na aliyekwambia yeye mwenyewe hajaamka. Afadhali uambiwe bado umeamka unaenda kulala. Kwa sababu watu wengi wenye shida hii huwa wamelala. Kwa sababu mtu aliyelala huwa ana tabia ya kuota randomly. Kwenye mafunuo umenielewa sasa. Kwa lugha nyingine maana yake mtu ambaye amelala hana control ya maisha yake. Anafikiria ana control maisha ya watu wengine pia.
Kwa sababu anaota. Ukiwa roho unaweza kuelewa ninachozungumza hapa. Kuna watu wanapiga watu vita usiku na mchana kwa sababu wakifikiria wako right. Kwa sababu mtu anayependa kupigana vita always yuko wrong. Nikimaanisha hata kwenye maombi, mtu anayepiga maombi ya vita kila siku yuko very wrong. Kwa maana hajui haki. Anasema anampiga na shetani. Hakuna andiko limesema mpige shetani kwa maombi. Hakuna andiko limesema. Mimi siwakatalii nyie, ombeni mnavyotaka. Na la siko kama Paulo sasa siko tayari kwa control what to believe. See, I'm not here to control you guys. But what I'm telling you is this. Hakuna ni for the first time nakwambia leo kwa confidence. Hakuna andiko limewahi kusema umpige shetani kwa maombi. Limesema mpingeni mkiwa thabiti katika imani. Limesema vaa ngao ya imani mpate kupinga mishale ya mwovu. You are the only one ambaye anaenda kumpiga shetani, kwa sababu maombi hayampigi shetani. What you believe ndio kinampiga ukikizungumza kwenye maombi, kwa sababu what you believe kina power kuliko your words. Watu wa Bwana, sijui mnaelewa ninachokisema, kwa sababu when you talk about prayer, prayer zina level na standard. Kuna mtu akiomba maombi yake yana standard kwa sababu ya kinachomfanya aombe ni kile ambacho kimemform, kimemtengeneza ndani. Watu wa Bwana, he is very sure anachokifanya. Anajua kabisa hapa anamfukuza shetani, namwambia awe na mipaka. Unamjengea mipaka in your life based to the information and you know what you are doing. Mimi sijakwambia usimamie neno, mimi nataka ile neno na usimame kwenye hilo neno ili unachozungumza kiwe hilo neno. Ndio ninachomaanisha hapa. Haya mambo ya kusema sio Biblia imesema, acha kuanzia leo watu wa Bwana. Biblia must be you. You must be the word of God. Hii inamaanisha Biblia ikisema sio wewe. Sijai kuona mtu amesoma sheria yuko mahakamani anasema profesa wangu aliniambia. Sijui unaelewa ninachosema watu wa Bwana. Aliniambiaga kipindi kile nikiwa chuo mwaka wa 3. Mtu anakuchallenge unaweza kumwambia lakini unajua kipindi kile mwalimu alisema, tayari ameshakuona wiki, atakutandika baada hapo hujawahi kuona. Kwamba sio umeliamini ila mwalimu alisema, you are in trouble. Biblia sinasema, wewe unasemaje? Ndio maana hata kati ya shetani ameenda kwa Adam, kwa Eva, akamwambia eti Mungu alisema. Hii inamaanisha kwamba alivyojibu tu shetani alivyogundua hicho kitu akija kipo ndani ya Eva, wala akija kuwa formed huko ndani. Akamwambia hamna kitu. Mungu alijua tu kila tunda mtakuwa kama yeye. Sikiliza watu wa Bwana. Devil asumbui na Biblia yako. Ndio maana weka kichwani, sio weka lala nayo. So tena sio ulale kichwani, jifungie kichwani kwako. Weka huku na huku. Navaa kwenye kifua Biblia. Sio ninachokisema. Niliwahi kukuta sehemu watu wanakemea pepo, wana mtu ana pepo wanamzungumzia Biblia. Hey, huyo sio pepo wewe. Hujawahi kutana na pepo. Hujawahi kutana na pepo. Wewe hujawahi kutana na pepo, watu wa Bwana. Sijui unaelewa ninachokisema. Wewe ukikutana na pepo utajua ni pepo. Eti hey, unachoma moto. Depression hizo mnadili nazo hapo. Sio unaelewa ninachokisema. Tafuta na akiwa anasumbua tafuteni mkana mchape. Nikizungumza hivyo watu wengi hamjasimama kwenye imani. Unafahamu? Kwa sababu kama unasema kwenye imani, Biblia nini ya kufanya hivi? Biblia ni kama kitabu kilichoandikwa. Biblia haina nguvu. Kilichopo ndani yake kina nguvu. Kinamaanisha kikichukuliwa ndani, kikakaa kwenye roho ya mwanadamu, kina nguvu. Kikikaa pale ni maandiko. Kikikaa ndani yako ni neno la Mungu. Tofautisha hivyo vitu watu wa Bwana. But kikiwa nje ni book of law. Kikiwa in you is the word of God. Kwa hiyo ikiwa the word of God ndani yako, manake ina nguvu ikiwa ndani, sio ikiwa nje. Nasikia watu wakijenga nyumba sio wanafukia Biblia chini. Wewe fukia na Biblia tu, mtashambuliwa. Unajua Mungu sio dhalimu kama unafuna kama unaodhani. Apandacho mtu ndicho anachovuna. Sio kwenye ardhi, kwenye moyo. Ukimaliza kufua na Biblia, kuifukia chini, kaifukia na kwenye moyo wako pia. Kwa sababu kwenye moyo wako ni important kuliko kwenye msingi uliofukia huko chini. Sijui unaelewa ninachokisema watu wa Bwana. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho wewe ni mtu ambaye hujasimama kwenye imani, kwa sababu watu wengi wamesimama kwenye maombi zaidi. Unafahamu watu wengi wako kwenye kanisa, wako kwenye maombi. Mafuta huwa hayaendeshi kitu ambacho hakina vitu vingine. Maana mafuta kazi yake inazima ikutane na kitu kimekamilika kwanza, ndio inaweza ikalipua hicho kitu kukiendesha hicho kitu, watu wa Bwana. Maana anointing inazaliwa through prayers. Na maana prayer unaweza ukamaliza Pata upako, ukimaliza kupaka upako, upako unakosa cha kukiendesha kwa sababu hakuna imani, hakuna mtu aliyesimama, watu wa Bwana. Ndio maana una end up tu kuto misbehave. Unaniambia kitu gani? Upako ukitangulia imani yako unakuwa na kiburi. Ukitaka kujua kuna kiburi, angalia mtu anayekuwa kwenye utumishi afu ana upako, alafu ana imani. Angalia kiburi chake. Anakwambia mimi nakupiga teke hivi unaanguka. My friend, wewe wakati unapiga teke kuna wengine washapiga mitama, wameacha siku hizi, wamebadilisha maisha yao. Anakufanya unaanguka ta ta ta. Unafikiri umepokea kitu. Ni upako tu. What next? Kwa sababu kuna mtu anaangusha tu kila siku na makamera. Kichi, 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 kichi. Angalia, baada ya kuangushwa chini umesimama kiasi gani? Kwa sababu upako unaisha, imani haiishi. Kwa sababu imani imejengwa kwenye neno la Mungu ambalo halibadiliki na haliishi. Nisikilize watu wa Bwana, upako ni Jumatano tu. Dunia hii ilivyo na mambo mengi. Ndio maana Mkristo wa Jumapili na Jumatano watu wanatofautiana. Wa Alhamisi usiseme. Kwa sababu Wakristo wengi wanaendeshwa na upako pasipo imani. Hawana stand kwa sababu hakuna sehemu wamesimama kwenye imani. Ndio maana wakisikia hali ya upako upako, unajua sio watumishi mtu nao tunakupa. Na ukitaka hata nikupe saizi, I can give you tons of anointing. But it's so guarantee utasimama. It's not a guarantee kwamba huyu mtu atasimama kwa sababu I lay my hands kapokea upako. Kesho naweza nikamkuta na upako wangu ananipa stories za kufeli. Nachomaanisha sio kwamba upako haufanyi kazi, unafanya kazi na una matokeo makubwa sana. Na upako unaoheshimu unafanya kazi kwako automatically. But what I meant is this: hatuwezi kusimamisha watu kanisani kwa upako. It's hard. And we have been trying each kitu. Unajua anayekufundisha amewekwa na upako wiki moja baada ya kuokoka. Wiki ya pili watu walianguka wote. Na waliookoka, yani waliookoka. Nimeenda sehemu sijui kwa nini watu wanaanguka, watu wanaanguka. Sasa namuuliza mtumishi mmoja, anaambia hao wana mapepo au kuna nini? Anasema huo ni upako, kuna kitu umeachilia. Nini? Mimi sijui kilichotokea. Mimi naona watoto wameanguka, sasa wana act. Mimi nakwambia ukweli, nilijua wameact. Sasa nini kimewaangusha? Sasa jamaa ananifanya nijisikie vizuri. Mimi sifahamu. Wiki ya pili watu walianguka. You understand? Walioanguka sio, hakuna hata mpagani hata mmoja. Ni Wakristo ambao wameokoka. Wengine miaka 5, wengine miaka 6 walianguka. Kwa mtu aliokoka wiki 2. Wiki ya tatu wananisifia. Una kitu kikubwa sana. Hakuna mtumishi kama wewe. Kiburi hichi hapa. Imagine. Sasa tunaanza kupursue maombi ya kukesha. Tunatafuta upako zaidi. Focus ni watu wakifika waanguke. Na watu wanaanguka bila unajua upako unaga watu wanaanguka anguka tu. Unasiku tumeenda kwenye birthday ya mtu, watu wanaanguka tu birthday. Yaani imagine umealikwa birthday kula. Watu wanaanguka anguka mpaka ikabidi tufukuze birthday. Lakini you ask yourself, mbona watu wanaanguka lakini hawabadiliki? What is going on hapa? Mwingine anaanguka na anatoka kuanguka anaenda kwa cohabit. What is happening kwenye kanisa la Bwana? Let me tell you. Mimi kwenye maisha yangu mimi niliamua kuchagua path yangu. Path yangu haikuwahi kupendwa, ilipoteza marafiki wengi. I choose to believe God differently na watu wengine. Kwa sababu we unafahamu kuwajenga watu. Unajua kwenye this ministry tumewajenga watu. Hata wengine tuko nao lakini wanaenda kanisani. Usifikiri mchezo. Waliokokea hapa. Ukiona mtu aliokoka hata kama anakupinga anaenda kanisani, mshukuru Mungu. Maana ile mbegu ijafa. Tatizo watu wana ugomvi na wewe ambao haufahamu, unknown. Katika ulimwengu wa roho, but mtu bado anamhitaji Yesu na anamwenda anamtaa anamkiri Yesu. Oh, ufahamu huyo mtu akupandwa kwenye upako. Alipandwa kwenye neno la Mungu. Ndio maana siku zote I'm always rejoice nikiona watu waenda kanisani. Hata japokuwa pamoja na mimi. Kwa nini? Kwa sababu I build them. Kwa sababu mmoja watu niliokutana nao, hakuna mimi mtu niliyokutana naye ameokoka huko nyuma. Hakuna hata mmoja. Wote walikuwa ni walevi, watu wa duniani. But I met them. Kwa kuwafundisha neno la Bwana kiasi kwamba ile mbegu haiwezi, na nilikuwa na confidence ya kuambia hichi mlichokipokea hakitakufa. It will never ever ever. I build them. Sijui naelewa ninachosema watu wa Bwana. Hao walikuwa wanapigwa injili kuanzia saa mbili asubuhi mpaka saa 1 usiku, saa 12 mnahubiriwa tu. Wewe unakufaje kiroho? Unamwachaje Yesu? Watu ambao wako duniani, yani hata maombi hawajui kuomba, lakini mnahubiriwa from morning to evening. Alafu ukiwaambia wakaombe unakuta wamekaa kule wanapiga story. Sio naelewa ninachosema. You call them and you preach and you preach and you preach and you preach. Ukiwaambia kaombeni, kwa sababu ni sehemu ya bahari, ilikuwa ni kama laguni. Wakienda chini kule, unaona tu wamekaa sehemu, wakikuona wanajifanya Sio unaelewa nachokisema? Hao ndio watu ambao hii inamaanisha hao watu leo tusingewapata kama tungeanza kuwahubiria mambo ya kona kona na mafunuo funuo. You teach them the word, watu wa Bwana. You teach them the word. That's why hakuna hata mmoja mbegu imekufa. Hata akitenda dhambi ile mbegu haifi. I mean it. Kanisani wataenda. Kuna mbegu hata dhambi haziui. Kuna mtu anasema unazungumza kitu gani? Nimesema hivi, kuna mbegu dhambi haiui. Itachomfanya itampoza huyo mtu tu, but kanisa, Mungu akikaa siku mbili tu asipotenda dhambi, anakumbuka na yeye ni mtu wa kanisani, anamhitaji Kristo, anaenda kanisani. Yesu ni Bwana. Sio unaelewa kusema ataenda mpaka kuna siku atasimama. Mbegu haifi katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndo kazi ya kanisa, watu wa Bwana, ni kuplant a seed na kuwafanya watu wakaishi. Sasa ile seed kama mtu yule angeishi kwa imani mpaka leo, what gonna happen? Kwa tuna mbegu, tumefanikiwa kuwafanya watu wakakaa kwa Yesu, but tunataka watu waliokaa kwa Yesu sasa wawe na impact na huyu Yesu, kanisa la Bwana. Hichi ndio tunachojenga right now hapa, na watu wanaokuja na maelfu na maelfu tunapoelekea huko mbele. Maana yake ni kwamba we are going to build the church ambayo watu wako very powerful kwenye ulimwengu wa roho, wakisimama maombi yao dakika mbili yana impact, watu wa Bwana. Kwa sababu mtu mwenye imani huwa harudii alichokisema, akikisema amekisema. Kwa sababu mtu mwenye imani kila anachozungumza ni sheria katika ulimwengu wa roho, kwa sababu huwezi ukazungumza neno la Mungu, na Biblia inasema kila litapotamkwa neno la Bwana, kila goti lazima li kneel down kwenye neno la Bwana. Your voice must be the voice of God. Why? Kwa sababu umejengwa kwenye imani, umesimama kwenye imani. Wewe chanzo chako ni imani, watu wa Bwana. Ndio maana unaposimama kwenye imani, unapoomba, maombi yanaanza kukupeleka kwenye destination nyingine, watu wa Bwana. Maombi yanakufanya umove, but prayer imani inakufanya usimame sehemu ambapo hauyumbishwi left or right. Unasimama strong usiku na mchana. Devil akija sawa sawa na wa Petro wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 8 na wa 9, unampinga kwa imani. For what you know. Maanake imani is what you know. Biblia inasema ukijua kweli inakuweka huru. Maanake uhuru ni nini? Ni imani yako kwa Bwana, kwamba kila alichoahidi Mungu ni ndio na amina. Mungu hawezi kubadilika, watu wa Bwana. Sasa angalia, nachopinga kwenye kanisa ni watu kuomba sana afu wafanane na maombi yao. I don't like that. I want you to understand your life matters kwa baba yako ambaye ni Mungu. Maombi yako, maisha yako yana matter a lot. Tatizo kuna mahali haufanyi vizuri. Tatizo kuna mahali hujasimama kwenye imani. Tatizo hautembei kwenye imani yako. Inamaanisha watu wengi wanampinga shetani kwa maombi. Umpingi shetani kwa maombi. Ukitaka kumpinga, kwa sababu kazi ya shetani ni kuua imani yako, kukutokufanya uanze kushindwa kujiamini kwenye uponyaji, kwenye uzima, kwenye biashara, kwenye kila kitu. Hiyo ndio devil anachokifanya. Maana yake devil kazi yake kubwa ni kukutengenezea tu mazingira ya kukata tamaa. Na unajua kwa sababu yeye ni the best kwenye hicho kitu, always utaamka asubuhi moyo wako umeangalia down, umeangalia chini, umeangalia chini. Sasa let me tell you, ndio maana nakusaidia siku ya leo, nataka usimame kila siku moyo wako uangalie juu. Kwa sababu gani? Unahitaji kumove hapo ulipokwenda hatua nyingine, na kazi ni maombi. Maana ndio maana mtu mwenye imani akiomba 30 minutes, impact anayopokea ni sasa na mtu ambaye ana imani ameomba siku nzima. Sio, mnanielewa kanisa la Bwana? Kuna mtu aliye kuniuliza siku moja, tulikuwa tuna sasa mimi sikujua kuna competition. Tulikuwa tunafanya maombi, tunasema mnaomba, mkimaliza kuomba labda mna huduma, mnaenda kufanya huduma. Kwa hiyo labda wanasimama watu wawili watatu, alafu unakuwaga unasimama sasa siku kuna mtu akaniambia, mbona wewe uombagi? Mpaka mimi nilikuwa siwezi kuomba. Mimi niombe kweli, nimeanza kuomba miaka kadhaa iliyopita. Mimi nilikuwa nikiomba lisali moja namshukuru Mungu. Nikikatiza hapo, hivi mnanielewa? Mimi nilipofika kuomba masaa mawili nilifungua na champagne, nilifanya sherehe. Hii inamaanisha kwenye moyo wangu, yaani maana yake nilienda kunika, nilimpigia mzee nikamwambia twende tuka celebrate leo, nimeomba 2 hours. Akaniambia unamaanisha nini kwani ulikuwa uombaje? Nikamwambia wewe hujui, wewe njoo hapa. Sio unaelewa kusema. Imagine 2 hours it was a struggle. Sasa kuna mtu akaniuliza, maki mimi nikienda mimi naomba tu nusu saa yangu lisaa nalala. Mijitu inanguruma mpaka asubuhi huko. Nikaa kaka, unajua kuna watu walikuwa wanaomba mpaka ukiamka unajisikia vibaya. Unasikia guilt.
Sasa nimekuja hapa kufanya nini? Mbona siombi? Mijitu inapiga maombi huku mpaka asubuhi. Ikifika saa wakati wa kutumika au kufanya kitu, angalia nguvu unayotembea nayo na elimu unayotembea nayo. Alafu angalia na wao. Kuna mtu akanifuata akaniambia, wewe kuna kitu unafanyaga. Mbona sisi tunaomba kuliko wewe? Nikamwambia mimi naaminigi tu. Nikiomba nusu yangu ndo naishia hapo. But imani yangu ni kubwa. Akaniambia kwa ni imani tu. Nikamwambia ni imani tu. Inamaanisha watu wengi wanaomba sana mpaka unajisikia vibaya, unaanza kujiuliza maswali, mbona mimi siombi? Haujai kuona mtu anaomba mpaka wewe unaanza kujihisi kwamba hujakamilika, una shida. You feel guilt. Kwa nini hata umekuja kwenye ile maombi? Kwa nini umekuja kwenye mke? Ni mtu anaenda tu. Wewe unamaliza na kusema asante Yesu mara 100. Labda unaandika niseme asante Yesu mara 1000. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Kitu kinaendelea tu. Hapa akirudi maneno. Sio unacho kusema tu Bwana. Hii inamaanisha katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao wanaomba, lakini sasa ukija kuangalia katika hali ya kawaida, kwa sababu hawana imani. Yaani maana yake akimaliza kuomba upepo wote unaweza ukamchukua, ukampeleka left, ukampeleka right. Hana sehemu amesimama.